Busu lililoashiria mwanzo wa maisha mapya kati ya bi harusi Josephine Wanjiru na mumewe Charles Kinyua katika kanisa la PCEA Nakuru, shamra shamra zikitanda hewani.
Ninakupenda na kuvisha pete hii iwe ishara ya upendo wangu wote.
Pokea pete hii iwe ishara ya upendo wangu kwako.
Harusi yenyewe ikifanyika baada ya Charles Kinyua kuachiliwa huru kufuatia agizo la rais mwaka jana akiwa ameshatumikia kifungo cha miaka 27.
Niliposikia kwamba nimeachiliwa, jambo la kwanza nilijua ya kwamba mke wangu alikuwa salama, kwa sababu amekuwa constant kuja kunitazama katika muda huo wote.
Wakati bwana yangu aliachiliwa, kwanza nilianguka, nilifaint, but nilirudi nikaamka, nikaanza kushukuru. Hebu niseme niko na wajukuu watatu, hao watoto hawakulala that night.
Hata hivyo, imani aliyokuwa nayo ilimpa Wanjiru amani na kuwalea wanao.
Tuseme wakati bwana yangu alishikwa, niliona tu giza because I was very young. Nikaona tu sasa ameenda, nitaishi vipi? Nikaamua kujiua tu, and nilitaka tu kujiua, lakini Roho wa Mungu alikuja ndani yangu na akanisaidia.
Kinyua ambaye alikuwa ameshangazwa na namna mkewe hakukata tamaa naye.
Despite challenges here and there, sio kwamba singeolewa, ndio I was young, lakini sababu upendo wangu na mume wangu ni upendo ambao Mungu alikuwa ametupatia, ndio sababu nimefika wakati huu.
Kasisi wa kanisa hili ambapo wawili hao walifunga pingu ya maisha akiwapa pongezi na kuwataka jamaa kutowabagua wafungwa. Nasteha Mohamed, Nipashe Wikendi.